Yesu.
But now, we are also told that if you don't maintain your garment,
Lakini sasa pia tunaambiwa kwamba ikiwa hautalihifadhi vazi lako
like I see in the church today,
kama vile navyoona katika kanisa leo hii,
then the Lord is capable of blotting out your name.
basi Bwana ana uwezo wa kulifuta jina lako.
So tell me, what is the consequence of careless salvation in the church?
Kwa hivyo niambie, athari ni zipi za wokovu wa ovyo ovyo katika kanisa?
Careless.
Ovyo ovyo,
The blotting out of the name.
kufutwa kwa jina.
What happens to the church if she continues in this state of sin,
Nini inatendeka kwa kanisa ikiwa ataendelea katika hali hii ya dhambi?
where false prophets are prophesying about money,
Mahali ambapo manabii wa uongo wanatabiri kuhusu pesa,
scandals with immorality and what and everything?
kashifa za usherati na kila kitu.
If this continues, what is the consequence?
Ikiwa hii itaendelea, basi athari zake ni zipi?
Then the name will be blotted out.
Basi jina litafutwa.
Can we look at when your name is blotted out?
Je, tunaweza angalia wakati jina lako limefutwa?
Because we have seen
Kwa sababu tumeona kwamba hicho kitabu
that that book is actually the book of citizenship.
haswa ni kitabu cha uraia,
It is the book that has the list of citizens of heaven.
ni kitabu kilicho na orodha ya waraia wa mbinguni.
In other words, that book is a list of the righteous people.
Kwa maneno mengine, hicho kitabu ni orodha ya watu wenye haki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now let us see what happens if your name is blotted out.
Sasa wacha tuone kinachotendeka ikiwa jina lako limefutwa.
Revelation 13 verse 8.
Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8.
Real quick, because of time.
Kwa haraka kabisa kwa sababu ya wakati.
Revelation 13:8.
Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8.
Look at what he says here.
Angalia kile anachosema hapa.
First of all, before I read, can you focus on me?
Kwanza kabisa kabla nisome, Je, mnaweza mkanilenga?
Have you now seen the consequence of the apostasy you see in the church today?
Je, sasa mumeona athari za mwanguko kutoka kwa imani ya kweli ambayo mmeona kwa kanisa leo hii?
This careless Christianity, careless.
Ukristo wa ovyo wa kutojali.
Even in Kenya it is there. It's many, many churches.
Hata hapa Kenya iko makanisa mengi mengi mengi.
They don't care.
Hawajali.
As long as you take them money, that is it now.
Ili mradi umewapelekea pesa, ndio hiyo sasa.
They simply don't care whatever you do.
Hawajali chochote ufanyacho.
Even with this greatest revival in Kenya, there are churches still doing this.
Hata katika uvuvio huu mkubwa kabisa hapa Kenya, kuna makanisa bado yanafanya hivi.
The consequence
Athari zake
is that your name will be deleted from the list of citizens of heaven.
Ni kwamba jina lako litafutwa kutoka katika orodha ya walio raia wa mbinguni.
God will not understand postmodernism.
Mungu hataelewa usasa.
In heaven, there will not be a modern Christian, but there will be a holy Christian.
Kule mbinguni hakutakuwa na Mkristo wa kisasa, lakini kutakuwa na Mkristo mtakatifu.
It will not matter to God whether you are Chinese or you are black or you are yellow or you are what. But what matters is holy.
Mungu hatajalishwa kama wewe ni Mchinese ama wewe ni mweusi ama wewe ni mweupe ama wewe ni mwanjano, lakini kile kitajalisha ni utakatifu.
That is the truth.
Huo ndio ukweli mtupu.
So can we look at the consequence of this careless Christianity you see in Helsinki?
Je, basi tunaweza kuona athari za Ukristo huu wa kutojali ambao mnauona kule Helsinki, Tampere, Turku, Järvenpää
Tampere, Turku, Järvenpää, and all the cities of modern Finland. Modern.
Na miji yote ya Finland ya kisasa.
The consequence is terrible. Revelation 13 verse 8.
Athari zake zinatisha. Ufunuo Yohana 13 mstari wa 8.
He says,
Anasema,
all inhabitants of the earth will worship the beast, all whose names have not been written in the book of life belonging to the Lamb that was slain from the creation of the world. They will worship Satan.
Nao watu wote waishio duniani watamwabudu huyo mnyama, yaani wale wote ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu, watamwabudu shetani.
Did you understand?
Je, ulielewa?
He's saying those whose names will not be found in that list of citizens of heaven,
Anasema wale ambao majina yao yatapatikana yameandikwa katika orodha ya hicho kitabu cha uraia wa mbinguni
they will worship Satan.
watamwabudu shetani.
Because now if I told you you are a Satan worshiper or a devil worshiper,
Kwa sababu sasa nikikwambia kwamba wewe unamwabudu shetani, wewe ni mwabudu shetani,
you will be angry and bitter and protesting.
utakuwa na hasira na machungu na kupinga.
But he's saying, if you will continue in this apostasy,
Lakini anasema ya kwamba ikiwa utaendelea katika mwanguko huu kutoka kwa imani ya kweli,
in this sexual immorality in the church,
katika uasherati huu katika kanisa
and the pastors of today,
na wachungaji wa leo,
your tongues are weak.
ndimi zenu ni dhaifu,
You don't want to rebuke sin
hamutaki kukemea dhambi
because you fear they will move away the money to another church.
kwa sababu mnahofia watapeleka pesa kwa kanisa lingine.
And I'm saying that the Lord Jesus, when the world fought him
Nami nasema kwamba Bwana Yesu wakati ulimwengu ulipompiga na kumupiga tena na kumupiga tena, ilipompiga, ilipokuwa ngumu zaidi,
and fought him and fought him again, when it fought him, the harder it became, the harder the going was,
jinsi hiyo njia ilipokuwa ngumu zaidi na zaidi,
the more he did not change the gospel.
hakubadilisha injili.
Why have you changed?
Ni kwa nini mmebadilisha?
Why are you changing?
Kwa nini mwanabadilisha?
This generation is changing the gospel.
Hiki kizazi kinabadilisha injili.
You are preaching a gospel to each the people
Mnahubiri injili kuwapendeza watu ili kwamba wakupende.
that they may love you. When the Lord sent me to Kenya,
Wakati Bwana aliponituma Kenya,
my story is clear from them.
hadithi yangu iko wazi kutoka kwao, kukemea dhambi.
Rebuking sin. Repent.
Tubuni, wacheni dhambi, tubuni.
Stop sin. Repent. Nobody liked me.
Hakuna mtu aliyenipenda, hakuna mtu aliyenipenda katika nchi hii.
Nobody liked me in this land. But guess what?
Lakini hebu kisia nini?
I did not change the gospel. And now we have revival.
Sikubadilisha injili.
We have revival.
Na sasa tuko na uvuvio, sasa tuko na uvuvio na mmekuja kuiona.
Now we have revival, and you have come from the world to see it. So don't change the gospel.
Kwa hivyo msibadilishe injili.
There is a bigger reward
Kuna thawabu kubwa ya kwamba katika hiyo siku
that on that day, your name be found written in that book.
jina lako lipatikane limeandikwa katika hicho kitabu.
Why is this generation
Ni kwa nini kizazi hiki linabadilisha injili?
changing the gospel? If you go to Sweden,
Ukiwa utakwenda Sweden,
they are anointing homosexuals as pastors.
wanawapaka mashoga kuwa wachungaji.
If you go to Germany, that is the cleanup we are doing there.
Ukienda Ujerumani, hiyo ndio kusafisha tunafanya huko.
You find that somebody is a pastor here as a man.
Unapata kwamba mtu ni mchungaji hapa, anapokwenda yeye ni mke.
When he goes home in the evening, he's a wife. Why is this generation changing the gospel of Jesus?
Kwa nini? Kwa nini kizazi hiki kinabadilisha injili ya Yesu?
Is that your way of entering?
Je, hiyo ndio njia yenu ya kuingia?
Okay, I have been sent by the Lord.
Basi nimetumwa na Mungu na naweza kukwambia kwamba kunazo athari
And I can tell you that there is a consequence for the careless Christianity.
kwa ajili ya Ukristo wa kutojali.
Kampala, Namboole Stadium,
Kampala, uwanja wa Namboole,
sacks of money.
Magunia ya pesa,
They greet your hand, you put money, money. Sack.
wanasalimia mkono wako, unaweka pesa magunia.
There is a consequence for that gospel.
Kunazo athari ya ajili ya injili hiyo.
And he's saying,
Na anasema
devil worshipping,
kuabudu shetani, kwa sababu
because you will have been locked out
utakuwa umefungiwa nje
of the citizenship
ya uraia
of the kingdom.
wa ufalme.
That's why I am so happy I'm having this conversation with you
Hiyo ndio sababu nina furaha tele tele, niko na mjadala huu pamoja nanyi kabla ya mlango kufungwa.
before the door closes. Even us, we fast.
Hata sisi tunafunga,
And when we are not, I broke yesterday the fast.
na nilifungua jana.
I did not starve to death.
Sikushikia njaa ya kwenda kufa.
What is this gospel of the stomach?
Ni nini hii injili ya tumbo?
It is time for the pastors of God to stand up and be counted.
Ni wakati wa wachungaji wa Mungu wasimame na wahesabiwe.
Such are the times that we live in, that God is now looking for genuine servants
Hizi ndizo nyakati ambazo tunaishi ndani, ya kwamba sasa Mungu anawatafuta watumishi wa kweli ambao wanaweza kuliandaa kanisa.
that can prepare the church. The book of Revelation 17:8.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 8.
What is the consequence of the apostasy in the church?
Athari za mwanguko kutoka kwa imani ya kweli kwa kanisa ni zipi?
Revelation 17:8.
Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 8.
He says the following.
Anasema yafuatayo:
He said, the beast which you saw once was, now is not, and will come up out of the abyss and go to its destruction. The inhabitants of the earth, whose names have not been written in the book of life from the creation of the world, will be astonished when they see the beast, because he once was, now is not, and yet comes again.
Huyo mnyama ambaye ulimuona wakati fulani alikuwepo, lakini sasa hayupo, naye atapanda kutoka katika lile shimo lisilo na mwisho na kwenda kwenye maangamizo. Watu waishio duniani ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima tangu kuumbwa kwa ulimwengu watastaajabu kumwona huyo mnyama, kwa maana alikuwepo wakati fulani na sasa hayupo, lakini atakuja.
Revelation 20:15.
Ufunuo wa Yohana 20:15.
If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire.
Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Look at this now.
Angalia ya sasa.
Sustaining your name
Kudumisha jina lako katika kitabu cha uzima inatoshana na
in the book of life is equal to sustaining your garment.
kudumisha vazi lako kitani safi safi na ing'arayo.
Finest linen, bright and clean. Otherwise,
La sivyo,
these abortions you see in the church,
hii kuavya mimba mnaona katika kanisa
in Europe,
kule Uropa,
two people just live together,
watu wawili tu wanaishi pamoja, hata hawajaoana,
not even married, and the pastor cannot help them.
na mchungaji hawezi kuwasaidia.
Why are you not telling them that it is wrong to live together when you are not married?
Ni kwa nini hamwambii kwamba ni vibaya kuishi pamoja kama hamjaoana?
Oh no, we don't want to put too much psychological pressure on them.
Unajua hatutaki kuweka msukumo mwingi wa kisaikolojia kwao.
They're mature, there is liberty.
Unajua ni watu wazima, basi kuna uhuru
In the kingdom of God,
katika ufalme wa Mungu.
where I have come from,
Mahali ambapo nimetoka
there is no democracy.
hakuna demokrasia,
It is not there.
haiko pale.
There is no democracy.
Hakuna demokrasia.
The Lord that sent me
Bwana aliyenituma
is a commander of the army of heaven.
ndiye amri jeshi mkuu wa jeshi la mbinguni.
And guess what?
Na hebu kisia nini?
When he sends me to rebuke you,
Anaponituma kukukemea wewe,
that is love.
huo ni upendo, kwa sababu
Because the consequence is worse.
athari zake ni mbaya.